Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Thank you.
Asante.
Today,
Leo
I am going to speak about breakthrough power of love.
naangazia ufunuo wa nguvu za kufunuliwa kwa maisha. Kupenya wa maisha.
Upenyo wa nguvu za upendo.
Upenyo wa nguvu za upendo.
Interpret what I'm saying.
Hallelujah.
Kupenya kupitia nguvu za upendo.
Breakthrough in the power of love.
Breakthrough through the power of love.
Kupenya kupitia kwa nguvu za upendo.
Hey, you could have met me in between the week I was dancing.
Wewe na mimi katikati ya wiki bwana nilikuwa nacheza.
I could not sleep, nimekesha siku tatu.
Singelala nimekesha 3 days.
3 days.
Siku tatu.
Because of the revelation.
Maana ya ufunuo niliyopata.
I am not the same again myself.
Sitabakia vile tena mimi.
I have been preaching for a while, but I've never felt that.
Nimehubiri kwa muda lakini sijawahi sikia hivyo tena.
When I got this revelation, my life got transformed.
Nilipopata hii ufunuo, maisha yangu ilibadilishwa.
And today, your life must be transformed.
Na leo maisha yako itageuzwa.
I say, your life must be transformed
Maisha yako lazima igeuzwe.
because of this revelation.
Maana ya hii ufunuo.
Let us go together in the book of Matthew.
Twende pamoja katika kitabu cha Mathayo, nisikize.
Listen to me. When the Lord releases a word for somebody,
Bwana anapoachilia neno kwa mtu,
there is what we call the Rhema word.
kuna ile neno ya wakati.
The word of the moment.
Wakati wa neno ya wakati.
Every time you hear that word,
Unaposikia hiyo neno,
it is an encounter in your life.
ni kukutana kwa maisha.
And your life can never remain the same.
Maisha yako haiwezi baki vile tena.
Inua mkono wako wa kulia. Sema leo kuna neno yangu.
Leo kuna neno langu.
Say it as if you believe it.
Leo kuna neno langu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go to the scriptures.
Twende kwa maandiko, nisikize.
Listen to me. I have seen a lot of principles in life
Nimeona njia mingi katika maisha
and the word of God.
na neno la Bwana,
But this one amazed me
lakini hii ilinitia wasiwasi.
because it is the foundation of Christianity.
Maana ndio msingi wa Kikristo,
It is the foundation of lifting of man.
ni msingi wa kuinuliwa kwa mwanadamu,
It is the foundation of blessings from our Father.
ni msingi wa baraka kutoka kwa Baba yetu.
And today I declare, you must be blessed.
Na leo natangaza, lazima ubarikiwe,
I declare you must be blessed.
lazima ubarikiwe leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Matthew 22, listen.
Mathayo 22,
Simple verses. 22 verses 37,
Mathayo 22 mstari wa 37.
and 39 and 38 and 39. Hey, listen to this. Jesus said to him, can I explain what is happening about that?
Nini nioja nielezeni naendelea pale.
Yesu alikuwa amenyamazisha Mafarisayo
Jesus had silenced the Pharisees
and the Sadducees.
na wale Masadukayo.
Unajua walikuwa wanakuja kwa mikutano yao kujaribu.
They were coming in their meeting to test.
Na kuna watu wako na hiyo roho kwa kanisa.
We are people with that spirit in the church.
They get into this church, they test whether God is there.
Wanataka kuona kama huku kuna Mungu.
And they move to another church, they test whether God is there.
Maana kwa kanisa unaangalia kama huku kuna Mungu.
Ni roho ya Wafarisayo
It is the spirit of Pharisees and the Sadducees of spying.
na Masadukayo ya upelelezi. And they move from church to church. That is not the spirit of God.
Wanataka kanisa kutoka kanisa kwenda kanisa.
If you came to try today, you will find that he is here.
Kama ulikuja kwa utapata leo ako.
Sema amen.
Amen.
Because I have no doubt he is here.
Maana sina hakika ako hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
And after Jesus silenced them,
Baada ya Yesu aliyowanyamazisha, mmoja wa wasomi akakuja kwa Yesu na akamuuliza,
one of the lawyers came to Jesus and he asked him, which is the greatest commandment
ni amri gani iliyo kuu katikati ya amri?
among the laws? Hallelujah.
Haleluya.
And now verse 37.
Mstari wa 37,
Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart,
Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote,
with all your soul, and with all your mind.
kwa roho yako na akili zako zote.
This is the first
Hii ndiyo ya kwanza
and the great commandment.
na amri iliyo kuu,
And the second is like it.
na ya pili yanafanana nayo,
You shall love your neighbor as yourself.
nayo ni umpende jirani yako kama nafsi yako.
Hey, thank you, Lord.
Sante Bwana.
On these two commandments hang all the law and the prophets.
Katika amri hizi mbili umtegemea Torati yote na manabii.
Are we together there?
Haleluya.
This is the first and the greatest commandment.
Hii ndiyo mstari na amri iliyo kuu
It is the first.
ya kwanza.
This is the first and the greatest commandment.
Hii ndiyo amri ya kwanza na iliyo kuu.
Which one is this?
Ni gani hiyo?
Love
Upendo.
your God with all your heart,
Uliitwa Mungu wako na moyo wako wote
with all your mind,
na akili zako zote
with all your soul.
na nafsi yako yote,
And this is the greatest.
na hii ndiyo iliyo kuu,
It is the law that makes people great.
ndiyo amri inayofanya wanadamu wawe wakuu.
It is the law that makes people fast in this life.
Ndiyo amri ambayo inafanya watu wafunge kwa hii maisha.
Listen to me.
Nisikize,
This is the law which, when it is obeyed,
hii ndiyo amri ambayo inavyotuatiwa
it lifts men from the realm of this earth
hiyo ni wanadamu kutoka kwa anga ya chini
and it takes them to the realm of God.
inayo katika anga ya Mungu.
Listen to me.
Nisikize, na inasema
The Bible says, this law is this law.
ndani ya hii amri
The prophets are on it.
manabii wako ndani yake.
And I am reminded of this, that the Bible says with the church,
Ninakumbushwa hii, inasema kwamba kanisa imejengwa
it is founded in the foundation of the apostles and the prophets.
katika misingi ya mitume na manabii, na hiyo manabii na mitume
And these prophets and these apostles, they are on this law of love.
wanakaa katika hii amri ya upendo.
So the church, it is founded on the love of God.
Kanisa imejengwa juu ya upendo wa Mungu.
Listen to me.
Nisikize, kama mmoja wetu
If anyone loves God, he is shifted to another realm of unending breakthrough.
akipenda Mungu anainuliwa anga ingine, ile upendo usioweza kuisha.
Listen to me.
Nisikize,
The scripture tells me in 1 Corinthians
neno inasema kwa Wakorintho wa kwanza kifungu cha 13.
chapter 13. Listen, just open the scriptures.
Nisikize,
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza 13 kifungu cha 13 mstari wa 13,
chapter 13 and the verses 13. That there are three forces which are shown there.
kwamba kuna nguvu zinaonyeshana pale.
Somebody amefika?
Haleluya.
And don't close when you go to 1 Corinthians chapter, you are there? Somebody read, please. We are going very fast. 13, 13.
Meanwhile, these three remain:
These three remain:
faith, hope, and love.
faith, hope, and love.
And the greatest of these is love.
And the greatest of this is love. Listen to me. These are three forces in the kingdom.
Hizi ndio nguvu tatu katika ufalme.
The Bible says if you have small faith, you can move mountains in your life.
Kama uko na imani ndogo, unaweza sukuma milima ya maisha yako.
If there are mountains in your life, you only need to have faith in God,
Kama kuna milima maishani mwako, unahitaji kuwa na imani ndani ya Mungu na milima itatembea.
and the mountains will move. You need to have hope.
Unahitaji kuwa na imani.
Hope kept Abraham moving.
Tumaini na kikafanya Ibrahimu asonge mbele.
We know that our tomorrow is better than today.
Tunajua kwamba kesho yetu ni njema kuliko leo.
That is hope.
Hiyo ni tumaini.
You know your tomorrow it is better than today.
Unajua kesho yako ni nzuri kuliko leo.
How many believe in Jesus?
Wangapi wanaamini ndani ya Yesu kesho yetu ni njema kuliko leo?
Our tomorrow is always better. That is hope.
Hiyo ni tumaini.
And the Bible says the greatest is love.
Neno linasema iliyo kuu ni upendo.
Why?
Kwa nini?
Faith works in love.
Imani inafanya kazi ndani ya upendo.
Hapo tumesoma 1 Corinthians 13 and verses 2. Somebody read.
I may have the gift of inspired preaching.
Yes.
I may have all knowledge and understand all secrets.
Sikiza, you may have a gift of preaching. You may have a great gift of
I may have the gift of inspired preaching.
Yes.
I may have all knowledge and understanding all secrets.
Yes.
I may have all the faith needed to move mountains.
I may have everything. Yeah.
But if I have no love, I am nothing.
But if I have no love, I am nothing.
Tena nijapokuwa na unabii
Hey, ninaweza kuwa na unabii, manabii wako wengi.
na kujua siri zote
Na kujua siri zote.
na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuihamisha milima, na sina upendo, si kitu mimi.
Na maarifa yote. Yes. Mimi si kitu.
I am nothing.
Listen to me.
Isikize.
A prophet that is not founded in the love of God,
Nabii asiyekuwa na misingi ya upendo wa Mungu ni bure.
it is nothing. Preaching that based in the love of God,
Maombi yasipokuwa ndani ya upendo wa Mungu inakuwa bure.
it is nothing. You are offering, Biblia hapo chini inasema, even if you give your body to be burnt,
Hata kupea mwili wako uchomwe, kama una upendo ni bure.
without love, it is nothing. So the bottom line of operation of Christianity,
Misingi ya kutawala kwa Kristo ni upendo.
it is love.
Hallelujah.
Anything that you do to God and it is not driven by love of God, yani haisukumwi na wewe kupenda Mungu, it is not received by these people.
Chochote tunafanya ambayo haupendi Mungu haipokelewi ndani ya Mungu.
Your giving should be founded in loving God.
Kutoa kwako kuwe katika misingi ya kupenda Mungu wako.
Your service should be based on loving God.
Huduma yako iwe na misingi ya kupenda Mungu.
Na mkono sema nataka nipende Mungu zaidi.
Nataka nipende Mungu zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we read verse 8 before we move from 1 Corinthians?
Mstari wa 8.
1 Corinthians 13 verse 8. Joseph.
Love is eternal.
Verse 8, verse 8.
Yes.
13:8, yes.
Love is eternal. There are inspired messages, but they are temporary.
Amen. Can I read by somebody with King James? King James, yes.
King James, 1 Corinthians chapter 13, verse 8. Charity never faileth, but whether there be prophecies, they shall fail.
Yes. Figure out the first part. Soma to listen. Charity means love.
Charity never faileth, but whether there be prophecies, they shall fail.
Listen. Love never fails.
Upendo haupungui wakati wowote.
If you love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all what you have, you live a failure-proof life.
Ukipenda Mungu na moyo wako wote na akili zako zote na nafsi yako yote na chochote ulicho nacho, unakaa maisha ya ushindi.
You hear it? Because it never fails.
Amen.
How many want to live a failure-proof life?
Anataka kuishi maisha ya ushindi.
Listen to me, my brother. I will never fail in anything I start. Watch me. I will never.
Sitawahi anguka kwa chochote ninachoanza.
Why? I have this secret.
Kwa nini? Maana niko na hii siri.
When you love God
Ukipenda Mungu
with all your heart, with all your mind, with all your soul, you live a failure-proof life.
na moyo wako wote na akili zako zote na nafsi yako yote, unakaa maisha isiyoweza kushindwa.
Because love never fails.
Maana upendo haupungui.
Paul, have you got to that point?
Paulo,
You want to live a failure-proof life?
nataka kuishi maisha ya ushindi.
Yeah. You only need to love God more than any other thing.
Upende Mungu kuliko chochote kile.
You need to soak yourself in God.
Ujiingize ndani ya Mungu.
You will live a failure-proof life.
Unakaa maisha isiyoweza kushindwa.
Why?
Kwa nini?
Know that scripture which says everything works for good? Romans. Kila kitu hufanya kazi kwa wema. Somebody read for us that scripture. Where are the students of the Bible?
Romans 8:28.
Tusomee mahali iko. Romans 8:28. Very good. Clap for my interpreter. Even without, yes. You know, it's good to have an interpreter who knows the scripture. It's not only an education here. Yes. Listen, listen now.
And we know that all things work together for good
And we know all things, listen, all things work, start working for good. Eh?
to them who love God.
Fika hapo. Everything starts working. The moment you turn your heart, the moment
Unapogeuza moyo wako na kabisa upende Mungu, unakaa kwa ajili ya Mungu, Unajiwakilisha kwa Mungu.
your heart and completely you love God, you live for God, you commit yourself to God. Why do you live a failure-proof life?
Kwa hiyo unakaa maisha ya ushindi, maana chochote
Because everything, they come together.
Zinakuja pamoja, zinashikana pamoja.
They come together. Everything in your life, everything on this earth, they start working.
Chochote kwa maisha yako, chochote kwa hii dunia zinaanza kufanya kazi, zinaanza kufanya kazi kwa wema wa maisha yako,
They start working for good of your life. To they that love the Lord.
wale wampendao Bwana.
So I say career will work for you.
Masomo itafanya kwako,
Your family will work for you.
familia yako itafanya kwako, kwa wema wako.
For you are good if you love God.
Unapopenda Mungu unapata hiyo point, unapata ufunuo, hauwezi anguka.
Are you getting the point? Are you getting the revelation? So you can never fail. If now your boss is working for your good, everything including your boss,
Kama hata bosi yako moja inafanyika kwa wema wako,
everything including your wife, even your children, everything, even in your house, in your workplace, they unite in the spirit
hata bibi yako, hata watoto wako, hata kwa nyumba yako, hata kwa mahali pa kazi, wanashikana katika ulimwengu wa roho, wanaanza kufanya kazi kwa wema wako.
and they start working for your good. And you don't need to search for them.
Hautaki kuwatafuta,
You only need to humble and seek God.
unyenyekee na utafute Bwana na upende Mungu, yaani mambo yote yanaanza kufanya kazi kwa wema wako.
And you love God. Then everything start working for your good. Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Everything start working.
Chochote inaanza kufanya kazi, wanashikana pamoja kwa wema wako, kwa kuinuliwa kwako.
They unite for your sake, for your lifting. You understand what I mean?
Unapata ile anasema
When you love God with all your heart,
ukipenda Mungu na moyo wako wote na nafsi yako yote na akili zako zote,
with all your soul, with all your mind, you dip yourself completely in God.
Unaingia katika ndani ya Mungu, mambo yote inakuja pamoja.
Everything comes together. That is why the Bible says, if the ways of a man pleases the Lord,
Neno nasema njia za Mungu mtu zikipendeza Mungu, hata adui zake wanakuwa marafiki.
even the enemies become friends. You get it?
Amen.
Why?
Kwa nini?
Because you love God.
Maana unapenda Mungu.
Hey, can you read Deuteronomy 28 verse 1? We are going scripture by scripture. I want you to understand why love. When you have love, you will live a failure-proof life.
Unapokuwa na upendo, unakaa maisha isiyoweza kushindwa.
Deuteronomy 28 verse 1.
If you obey the Lord your God
Joseph. If you obey the Lord your God
and faithfully keep all his commands
and faithfully keep all his commands
that I am giving you today, he will make you greater than any other nation on earth.
that I am giving you today, Speak up. He will make you greater
Atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
than any other nation. Read the scripture. Listen very well.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote
kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake nikuagizayo leo, ndiyo Bwana Mungu wako.
nikuagizayo leo, ndiyo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Hey. Pastor, it is only that you are here now. Tomorrow we don't know where you will be.
Kesho hujui mahali utakuwa.
Because when you obey the Lord, listen, when you obey the Lord
Unapotii Bwana, unapotii Bwana
and follow his commandments,
Na usikize kwa makini amri zake.
It is a promise.
Ni ahadi kwamba
He will put you on top of all the nations.
atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
There are people here, as I speak, they are being lifted to nations.
Kuna watu hapo ninapoongea watainuliwa kwa mataifa,
They will be businessmen of nations.
wafanyabiashara wa mataifa
They will be people who will be advising nations.
watakuwa watu wa kutoa ushauri wa dunia,
Because they will love God
maana watapenda Bwana
with all their hearts.
na moyo yao yote,
Because it is a promise that when we love God, when we observe His ways, this God, He will lift us above all the nations.
maana ni ahadi ya Bwana. Tunapopenda Bwana, tunapotii njia zake, huyu Bwana atatukutuza kwa mataifa.
I belong to above nations.
Mimi nafaa kukaa juu ya mataifa, nataka kukaa kwa mataifa.
I say I belong to above nations. You belong to above nations.
Wewe ni wa juu ya mataifa,
I say you belong to above nations.
wewe ni wa juu ya mataifa.
It is possible. It is possible.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
It is possible. Ndio sioni watu wakiamini.
Hallelujah.
I can't see people believing.
Unaharibiwa na kujipima na ile plot 10 by 10 ya kwenu.
You measure yourself by the plot that you live.
Don't you know that you are believing in a greater God?
Yuko unaamini kwa Mungu aliye mkuu.
Don't you know you are believing in the one who owns the world?
Ndio unaamini yule anayemiliki dunia mzima.
There is nothing impossible before God.
Hakuna lisilowezekana mbele za Mungu.
Somebody would have said amen.
Amen.
Mtu unajua anaangalia ile ka ofisi yake na venye anateteshwa na boss.
Look at your office up and how the boss calls you sometimes.
Hiyo anaweza teteshwa na boss mpaka ujiulize kweli nimeokoka.
You can call by your boss and you can.
Boss akiwa amekupeleka mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaweza peleka mbio na maisha wakati mwingine useme kweli nimeokoka. But now faith.
Lakini imani, sasa imani
But now faith speaks of the things that are not seen as if they are seen.
inanena mambo yasiyoonekana kama yako sasa.
Lift your faith.
Inua imani yako.
When you love God, you will be put above nations.
Unapopenda Mungu, utainuliwa juu ya mataifa yote ya dunia.
And I declare today, everybody under my voice belong to the top of nations.
Atangaza leo, kila mtu aliye chini ya sauti yangu nafaa juu ya mataifa.
I say you belong to the top of nations.
Wewe unafaa juu ya mataifa.
What is this love I am talking about?
Ni upendo gani hii inaongea juu yake?
Before you go home, let me tell you what this love, what I mean.
Kabla unaenda jana nyumbani, je, nikwambie ninapomaanisha juu ya hii upendo.
What makes people failure proof?
Nini nafanya watu waishi maisha isiyoweza kushindwa?
What is this which makes people to be at the top of nations?
Nini nafanya watu wakae juu ya mataifa?
You see, when I was in Dubai sometimes back,
Nilipokuwa Dubai miaka imepita michache,
I mocked the work of the people who work in salons
nilidharau wale watu wanafanya kazi kwa saluni.
because I thought it doesn't give money.
Hivyo hii haina pesa mingi.
Then I realized there is no business which cannot bring money.
Nikajua hakuna biashara ambayo haiwezi leta pesa.
It matters what level you are doing it.
Inajalisha ile kiwango unaifanyia kazi.
It matters what level you are doing it.
Ile kiwango unaifanyia kazi.
There is one of a guy I used to school with in primary.
Kuna rafiki tulisomea naye primary.
And the guy loved business so much when we were in class 8.
Jamaa alipenda biashara sana wakiwa shule.
Na akamaliza class 8.
And he finished the class 8
Na akaanza biashara.
and he started business.
Na akaanza kuuza makaa.
Started selling charcoal.
The guy is charcoal supplier in Eastleigh, and he has several shops and he has several houses which belong to him.
Huyo jamaa analeta makaa Eastleigh mzima na ako na duka kadhaa.
Kuuza makaa.
Selling charcoal.
Ukiambiwa uanze kuuza makaa saa hii, basi utaona ni demotion. Ukweli ama uongo?
Kweli.
It matters what level you are doing that business.
Ina ile kiwango unaifanyia kazi.
May the Lord lift your level.
Bwana ainue kiwango yako.
I say may the Lord lift your level.
Sema Bwana ainue kiwango yako.
Watu wanauza sukuma.
People are selling sukuma.
I went to one of my customers
Nenda kwa customer wangu mahali pale Parklands.
in Parklands. Nilikuwa namwekea lift.
Au
Ameweka supermarket ya kuuza mboga peke yake na imemwezesha kujenga nyumba na akaweka lift. You understand? Ukienda Westlands, tafuta duka inaitwa Fruity Fruit.
Nyumba inaitwa Fruti Fruti. Huyo jamaa ameinuliwa na kuuza mboga. Mpaka akaweka level ya supermarket.
Nyumba inaitwa matunda matunda.
Wewe una mob watu wale wanakatakata sukuma. It matters what level you are doing it.
Ingalia kiwango unaifanyia kazi.
I say you belong to the top of nations.
Wanafaa juu ya mataifa.
I say you belong to the top of nations.
Nasema wanafaa kuishi juu ya mataifa.
The problem ni kwamba uliona yule alifungua kibanda yake ilifungwa. That is the problem. Ule nasema yako haitafungwa.
Yours will not be closed.
Under this anointing and the grace today, people will prosper in their businesses.
Chini ya hiyo upako na neema ya leo, watu watanawiri kwa biashara.
So huyo mama, why I knew salon makes money is that
Nikajua salon niko na pesa.
ameweka salon Westlands.
I put some salon in Westlands.
So when I was in Dubai, akatuma msichana wake kuja kutafuta kazi Dubai. And to sustain that life, that girl in Dubai needed a lot of money. Kwa hivyo per month alikuwa anamtumia around 150,000. Na ilikuwa inatoka salon. So kama ametumia msichana wake 150, wewe unafikiria amebaki na ngapi? Na ni salon tu.
Ni just salon.
It matters what level you are doing the business.
Kile kiwango unaifanyia kazi hiyo biashara.
Because huko ndiko akina Martha Karua huenda.
Maana kwa ndio madhabahu wanaenda.
Hao watu unaona kwa TV ametengenezwa pande hii, pande hii ndio anaenda. Jioni unaona amepindua pande hii. Hiyo si pesa kidogo. News yangu ukimwona asubuhi si ako tofauti, jioni ako tofauti. Na hiyo hakuna moja iko less than 5,000. Na wanaenda huko. It matters what level you are doing that business.
Kile kiwango unafanyia hiyo biashara kazi.
May the Lord lift you up.
Bwana akuinue juu.
I say may the Lord lift you up.
Sema Bwana akuinue juu.
What is this love that I'm talking about?
Nini upendo unaozungumza kwa jambo la kwanza,
Number one, it is giving one's heart to God completely.
kutoa moyo wako kwa Bwana kikamilifu
Without leaving anything.
bila kuacha chochote.
Can we read the scripture?
Some maandiko.
Proverbs chapter 23 and verse 26. Can somebody read for us? Number one, what is this love? Proverbs 23:26. Yes.
Proverbs 23:26.
Listen.
Pay close attention, son, and let my life be your example.
Let my life be example. Fika hapo. King James Version. I love King James Version. Yes. And these guys are seated together. They look good. Let us appreciate them. I wonder whether these guys know how to open the Bible this side. Only this side. Where are ladies? Where are ladies? We want to see whether ladies know how to open the Bible. Amen. Do you read your Bible? Hallelujah. My friend.
Proverbs 23:26.
Yes.
My son,
My son, listen, I love that.
give me thine heart.
Give me thy heart. Fika hapo. Fika hapo.
Mwanangu, nipe moyo wako.
Inasema hivyo hata Kiswahili.
Mwanangu, nipe moyo wako.
Pastor, that is the difference between any preacher and another.
Hiyo ndio tofauti kutoka kwa mhubiri kwenda mwingine.
How much you have given your heart to God.
Ile kiwango umepea moyo wako kwa Mungu.
Paulo anaambia wengine wanahubiri kwa kujishibisha matumbo zao. Wengine wanahubiri kwa kutaka fame.
Others preach so that they become great.
But anyway, in any way, Jesus is being preached.
Kwani kwa njia yoyote Yesu anahubiriwa.
This is the bottom line difference between the levels of Christianity.
Hii ndio misingi inayoleta tofauti katika kiwango cha Kikristo.
How much you have given your heart to God.
Ile kiwango umepeana moyo wako kwa Bwana.
My son,
Mwanangu,
give me your heart.
nipe moyo wako.
When you give your heart to God,
Kipeana moyo wako kwa Bwana,
you live a failure-proof life.
unakaa maisha ya ushindi.
Why?
Kwa nini?
I read the scripture in Chapter 3.
Nikasoma maandiko wa Efeso kifungu cha 3.
Ephesians chapter, you will not read, I will just watch. Ephesians chapter 3, starting from verse 16.
Waefeso 3 kuanzia mstari wa 16.
He says, Paul prays for Ephesians
Nasema Paulo anaombea wa Efeso
that they may know the depth, the breadth, the height of the love of God.
kwanza kwamba wajue ule urefu, kimo, kina cha Bwana.
And then he says, very important hapo chini, Pastor.
Anawaambia, na hapo chini ni muhimu,
My brother, listen to this. He says, now the fullness of God will come and dwell in you.
sasa ujazo wa Bwana utakuja na ukae ndani wako.
The moment you know the love of God,
Wakati unajua upendo wa Bwana,
the fullness of God
wingi wa Bwana
comes inside you.
unakuja ndani yako.
So you are walking God.
So wewe ni Mungu unatembea.
Because the fullness,
Maana wingi wa Bwana,
utimilifu wote wa Bwana
the fullness of the Lord dwells in you.
lives in you. When you love God, so you are a walking God.
Unapopenda Mungu, wewe ni Mungu unatembea.
You are doubting.
Unashaka.
Exodus chapter 7 and verse 1.
Kutoka kifungu cha 7 mstari wa kwanza, Bwana ambia Musa na anamwambia, kutoka leo
God speaks to Moses and he tells him, from today, I have made you to be like a god for Pharaoh.
nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao.
Kutoka leo, wewe si mwanadamu tena.
From today you are no longer a human being.
You will operate in my level.
Utafanya kazi kiwango cha Mungu,
And I appoint to you a prophet.
na nimekuwekea nabii leo,
Aaron will be your prophet.
nitakuwa nabii wako.
So Moses was a God walking on earth.
Kwa hivyo Musa alikuwa ni Mungu anatembea juu ya dunia,
And he had a prophet.
na alikuwa na nabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the God we serve.
Huyu ndio Mungu tunayetumikia.
Unatembea hivi wewe ni Mungu na uko na prophet.
You walk, you are God and you have kuna watumishi manabii.
The fullness of God is inside you.
Utimilifu wa Mungu unakaa ndani yako.
Elijah lived such a life. Elijah.
Eliya alikaa hiyo maisha.
Akiomba mvua ikuje inakuja.
Pray the rain to come, the rain comes.
Akitaka kufunga mbingu anafunga.
And he could close the heaven any time.
Yaani alikuwa na ufunguo wa mbingu.
He had the keys of heaven.
Anafungua mbingu, mvua inakuja.
He opened the heavens.
Anasema isipokuwa kwa neno langu milango ya mbingu imefungwa, hakuna mvua.
If not by my word, the heavens are closed, no rains.
An operating God.
And he continued walking.
Joshua at one time he operated in the same level.
Joshua alifanya kazi kwa hiyo kiwango.
He said, let sun stand, let moon stand,
Wacha jua isimame na mwezi isimame, na mpaka tumalize adui zetu.
until we destroy our enemies. Na jua ikasimama, ikaanza kwenda, ile jua unaona ikitoka ti, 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 ikaanza, ikasimama.
And the sun stood still, and the moon stood still.
Na mwezi ikasimama. Joshua mpaka atandike maadui wa Israeli.
And Joshua finished all the enemies.
Operate in the level of our God.
Kufanya kiwango ya Mungu.
When you love God with all your heart,
Ukipenda Mungu na moyo wako wote,
you will live a failure-proof life.
unakaa maisha ya ushindi.
My son, give me thy heart.
Mwanangu, nipe moyo wako.
People, God is speaking to us this day.
Watu Mungu anasema nasi leo,
What level do you love God?
ni kiwango gani napenda Mungu?
My son, give me thy heart.
Mwanangu, nipe moyo wako.
2 Corinthians 8:15, 8:5.
Wakorintho wa kwanza kifungu cha 8 mstari wa 5.
I can read that one. And not only as we had hoped, but they first gave themselves to the Lord. They first gave themselves to the Lord, and then to us by the will of God.
Tena walitenda hivi si kama tulivyotumainia tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
2 Corinthians chapter 8, verse 5. Read again.
Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walizitoa nafsi zao kwa Bwana.
Walitoa nafsi zao kwa Bwana.
They gave their hearts to the Lord.
God was here.
Mungu alikuwa hapa
and he had a basket.
na alikuwa na kikapu.
So they took their nafsi zao
Wakachukua mioyo yao and they put in the basket of God.
na wakaweka kwa kikapu ya Mungu. So wakabaki bila kitu.
Then they remained with nothing.
Shida ni kwa sababu Wakristo wanaishi.
The problem is how Christians are living.
They have not given their hearts to God.
Hawajapeana nafsi zao kwanza kwa Mungu.
And that is why they are living in a failure life.
Na hivyo ndio wanaishi maisha ya kushindwa kila wakati.
Paul says, why Paul overcame?
Kwa nini Paulo alishinda?
He says, I am no longer the one who lives.
Si mimi naishi.
I am no longer the one who lives.
Si mimi naishi,
But it is Christ who lives in me.
bali ni Kristo anayeishi ndani yangu.
He gave his heart to God.
Akapea moyo wake kwa Bwana na akakufa kwa mwili.
And he died in the physical. Gusa mwenzako mwambie kufa kwa mwili.
Kufa kwa mwili.
Hallelujah.
Amen.
Can we continue? How many of us are happy?
Tuendelee. Baba anafurahia.
I say from today, you will live a failure-proof life.
Sema kutoka leo, kaa maisha ya ushindi.
You will live a failure-proof life.
Kaa maisha isiyoweza kushindwa.
How many believe?
Wangapi wanaamini?
Si ungesema amen.
Amen.
Those things are taken very fast like that.
Kwa hivyo nachukua haraka.
I say from today in the name of Jesus, you will live a failure-proof life.
Sasa leo katika jina la Yesu, utakaa maisha isiyoweza kushindwa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
My son,
Mwanangu,
give me your heart.
nipe moyo wako.
Number two, what is this love we are talking about?
Nini cha pili juu ya hiyo upendo?
Is living kingdom priority lifestyle.
Kufanya kazi ya ufalme kwanza.
Kingdom priority life.
Kufanya kazi ya ufalme wa Mungu kwanza.
Listen to me.
Nisikize.
What are your priorities?
Nini huwa unafanya kwanza?
Hallelujah.
Haleluya.
What are your priorities in life?
Mambo gani huwa unafanya kwanza katika maisha?
You know, there is order of priority.
Bado kuna ile mipangilio ya haja.
Ukipata mshahara, nasema nikipata mshahara wa mwezi huu,
When you get your salary, when I get my salary this month, my first thing to do, ninanunua suti mpya.
priority number one, I will buy a suit. That is number one.
Hiyo ni jambo la kwanza.
Number two, I will do shopping.
Jambo la pili, nitafanya shopping ya nyumba.
Number three, I will pay school fees.
Jambo la tatu, nitalipa karo ya shule.
Na in case kuna ingine imebakia, ikiisha zile zingine nita postpone to the following month.
If anything remains, I'll just push to the next month.
How many do like me?
Lakini nafanya kama mimi.
Priorities, right? You have priorities in life.
Mipango. Uko na mipango ya maisha.
True.
Ni ukweli.
Everybody has priorities.
Kila mtu ako na ile mipangilio ya kazi.
Unasema hata kama hauna kazi, unasema nikipata kazi nitanunulia mama ile gas kubwa.
When I get a job, I'll buy my mother the big gas.
Kwa sababu uliona makaa imemsumbua sana.
Amen.
Eh? Ile wakati nitapata kazi tu
When I get money, I'll build my mother a good house.
nitajengea mama nyumba. Kwa nini? It is motivated by aibu ile umeona kwa village mama yako akichekelewa.
Because you have seen how people are laughing at your mother.
Nikiolewa tu mzee wangu nitamwambia ajenge.
When I'm married, my husband will tell him to build my mother.
Those are priorities.
Hiyo ndio mipangilio.
Priorities. Arrange things in order.
Unapanga hiyo mambo kuhusu vile iko na haja.
Exactly. Pigia huyu jamaa. Uko very smart. I did not do it. Preachers look like this.
Amen. Thank you, thank you.
There is somebody who can interpret for me and siwezi muangalia, ninaangalia tu congregation. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Priorities in life.
Mipango ya katika maisha.
Love for God is having God as your first priority.
Upendo wa Mungu kuwa kwamba Mungu anakuja number 1.
You can give all to God and you remain without.
Unaweza toa yote kwa Mungu na ubaki.
If there is a need of God,
Kama kuna Bwana atairudisha tena baada ya kuongezeka, ikiongezeka.
will give it back full, overflowing. Loving God is prioritizing the things of God.
Kupenda Bwana ni kupea Mungu nafasi ya kwanza.
This is what the Bible says.
Hii ndio inasema
Jesus speaking to the people in Matthew
Yesu akiongea na watu, Mathayo
chapter 6, verse 33.
6 mstari wa 33,
He says, seek ye first
tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, si Bwana,
the kingdom of God. Not husband, not girlfriend, not work, not a house, not a car, not fame.
si mchumba, si kazi, si nyumba, si gari,
Fame.
si jina kubwa,
Sifa. Not those things.
sio hizo vitu zote.
You know, fame is good.
Unajua jina zuri ni mzuri, sifa.
You know, money is good.
Unajua pesa ni mzuri,
The Bible says it buys happiness.
na hii inanunua furaha.
Kuna hoteli wengine wanaionanga vyo sasa.
Hata the city ndio sasa.
Huwezi ingia hapo because hata maji unaogopa unaweza itishwa pesa. Ile maji unaitishaga bure.
You ask for some water, you can be asked for money.
And when you have money you can live with God. Even
Ulikuwa na pesa unaweza ingia tu.
you live with confidence.
Unakaa na matumaini.
Unaingia na unaitisha chakula bila kuangalia
Unakaa. And you order food.
ile pande ya price. Unajua umaskini ni mbaya. Ukifika kwa hoteli, kwanza unaangalia pande ya menu.
Menu. Menu.
I used to live in those eras.
Nilikuwa naishi hizo nyakati.
Kwanza unaingia unaangalia menu na unaambia waiter nitakuja.
You enter in an hotel,
Sijui kama umeishi hiyo maisha. Hata uko hapo utatoka. Ninasema utatoka.
you be out in Jesus.
Sema amen.
Amen.
I used to live that life.
Liishi hiyo maisha.
Unaangalia unapata hapa kusema ukweli. Nitauma na nikikula hapa nitauma na kichwa, mshahara yako ya mwezi mzima imeenda. So ili nijiokoe na hiyo stress ya kukunywa Panadol. Unaionea ndio sasa. Kutoka hiyo siku ukiona hiyo hoteli unaharakisha kupita hapo. Sema naweza temptiwa nimalize mshahara. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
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 Priorities. Money is good, but it should not be the priority.
Pesa ni nzuri, lakini isikuwe number 1.
God, Jesus speaks precisely on this matter.
Yesu anaongea vizuri juu ya hii jambo, na anasema
And he says, seek me.
tafuteni kwanza,
Let your heart seek me first.
mioyo yenu nitafute kwanza,
And all these other things shall be added to you.
na hii mambo yote mtaongezewa.
Seek me first.
Nitafute mimi kwanza, mtoto wangu nitafute mimi kwanza.
My son, seek me first. Spend time with me.
Kaa kuwa na wakati na mimi, kuwa na wakati na mimi, toa moyo wako kwangu, na hii mambo yote nitakuongezea.
Spend time with me. Give your heart to me. And all the other things shall be added unto you. Love towards God is living a God first love.
Upendo kwa Mungu ni kupea Mungu nafasi ya kwanza na maisha.
Kingdom priority lifestyle.
Mpangilio ya ufalme kwa maisha.
Number 3, what is in this love we are talking about?
Jambo la tatu, nini juu ya hii upendo tunaongea juu yake?
God first lifestyle.
Kupea Mungu nafasi ya kwanza.
Hey. Ooh, look, can we read Luke 9:23? That one is a very dangerous verse.
Luka 9:23.
We are finishing a few minutes.
Tunamaliza.
Guza mwenzake leo mwambie penda Mungu, penda Mungu, penda Mungu. Penda Mungu. Eh? Hallelujah. What do you love most in your life?
Ni mnapenda sana kwa maisha yako.
Nimeona in this life things change.
Maana kwa hii maisha mambo hubadilika.
Vitu vya chenjanga. Unakuwa na bibi, alikuwa anakuita sweetheart, potato,
You have a wife or calling you sweetheart.
Hiyo ingine malenge.
Malenge. Wacha apate mtoto wa kwanza.
Get the first child.
Napata kila wakati anarusha tu. Akuangalia na umeshaingia kwa nyumba.
You are in the house and she can't notice.
My friend, umeshaingia kwa nyumba. Lakini totoe totoe.
You are in the house.
Ndio vyaje njanga. Ndio unatambua mambo badilika.
You know, two things change.
Kazi hawa wa hii kanisa.
It is not in this church.
Wa hii kanisa upenda wazee wao
In this church, they love their husbands up to the end.
mpaka mwisho. Wewe uangalie my friend, na umeingia na njaa. Ulikataa kukula kwa hoteli ukijua bibi yako kwa nyumba. Unafika unapata ni hapo kwa moyo unasema kwa nini sija kupita kwa ile hoteli iko pale kwani nani na njaa. Na unajua sisi tumeokoka tuko wapole tunaogopa kuinua sauti. Namwambia baby nimefika. At least ajue kama mzee akikuja analetewa kikombe ya maji, baby nimefika. Saa hiyo naona ameingia bedroom anaenda kutoa mtoto nini? Saa hiyo unahisi njaa, kitu vya njanga, lakini sio wale wa hii kanisa.
Things change. It is not in this church.
Kabla hujapata huyo mtoto mzee ndiye alikuwa wa kwanza.
When you get the child, the husband was the first.
Do you hear me?
Nasikia?
Wale mmeolewa, kabla hujapata huyo mtoto mzee ndiye alikuwa wa kwanza. Kwani ulipata mtoto kabla mzee?
Wewe.
Acha hiyo tabia.
Stop that behavior.
Ati upendo imeshuka yote imeingia kwa watoto, wacha.
The love has shifted to the children.
Hiyo ni tabia ya shetani kutaka kufukuza mzee kwako.
That's a bad behavior to change the husband.
Akienda unaanza kulia.
When he goes, you start crying.
Shikilia mzee mpaka akiwa nje analia, mom nimemwacha kwa nyumba. Mom nimemwacha kwa nyumba. Akimaliza kazi express, anashangaa hii jambo imetoka wapi akielekea kwako. Si ati anapita kukunywa tu chai chai kwa sababu kwa nyumba hakuna amani. Weka amani kwa nyumba. Mzee akitoka straight kazi express anasikia kuruka magari. Kwa sababu anajua nyumbani ni kuzuri. Unajua huku nje ni kukali. Kila kitu unakuja unaingia kwa kazi unapata boss mkali.
You get to the house, the boss is calling you.
Alikosana na watu wengine huko nje analeta kwa ofisi. So mzee wako siku amegongwa hapo akiwa kwa njia kama ana drive, ametusiwa na dereva wa matatu.
Matatu. Conductor.
Na akamfinya kando hivi gari anaona na mgongo, unaona anaenda kando na gari yake. Mambo yote unaona mambo, the things are not very human now.
Mambo siku hizi hayana utu.
Alipokuwa anaangalia TV akaona mtu ameuawa. You know, hizo vitu ni very cruel.
Saw someone who is being killed. All those things, they are bad.
They need love.
Ninahitaji upendo.
Kila mtu anahitaji upendo saa hii.
Everybody needs love today.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Things have become so cruel.
Dunia imekuwa mbaya.
Alitoka akienda kukununulia maziwa.
When to buy the milk,
Ile alikuwa ananunua 30 anapata ni 60, ameshtuka.
before the price has risen up, hawezi rudi bila maziwa.
Na hawezi rudi bila maziwa, lazima ang'ang'ane mpaka alete maziwa kwa nyumba. Akifika anataka kuambia mzee pole. Pole mzee.
Imepanda.
Pole pole pole, pumzika, nikutengenezee hii maziwa hata kama umeng'ang'ana kuileta. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kingdom priority lifestyle.
Mpango ya ufalme kwa maisha.
Luke chapter 9 and verse 23.
Luka 9 mstari wa 23.
Tutaweka couple seminar in time to come. Amen.
Akawaambia wote,
Akawaambia wote,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yeyote akitaka kunifuata
na ajikane mwenyewe,
ajikane mwenyewe,
ajitwike msalaba wake kila siku
ajitwike msalaba wake kila siku
anifuate.
anifuate. Sema amen.
Amen.
Mark chapter 8 and verse 34. Hallelujah.
Mark 8:34.
Yeah.
Bible Says, and when he had called the people unto him, with his disciples also, he said unto them, Whosoever will come after me, let him deny himself and take up his cross
Let him deny himself and take up his cross and follow me.
and follow me.
Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe.
God first lifestyle.
Pea Mungu nafasi ya kwanza.
You deny yourself.
Unajikana wewe mwenyewe.
You deny your happiness.
Unajikana furaha ya dunia.
You deny what you think can make you great
Unakataa kile inaona kile kufanya kuwe mkuu kwa njia ya mfalme.
for the sake of God. Paul says,
Paulo anasema
he says everything that was to benefit me,
yoyote yote ilikuwa kwa manufaa kwangu, nilihesabu kama hasara.
I counted it as a loss. The problem, we are not counting loss.
Shida ni hatuhesabu hasara.
We want always to be at the top.
Nataka tukue juu kila wakati.
Hata afadhali udanganye ili uonekane uko sawa.
You better less so you can be seen you are great.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hata afadhali udanganye.
You better lie.
Unatembea na marafiki zako mnakunywa chai, wanakuuliza biashara ilikuwaje?
Walk with your friends. How was the business today?
I made 2 million.
Niliunda milioni 2.
Unataka waone kwa hiyo meza uko sawa.
Nakwambia ni ukweli.
Afadhali udanganye ukuwe sawa.
You better lie and be well with God.
But God is not saying that.
Yaani Mungu hasemi hivyo.
He says that deny your faith, deny yourself.
Kwamba ujikane furaha na ujikane hizo sifa zote.
You know, the biggest challenge which I have seen today is how to fit in the society.
Ile shida tunao kubwa ni jinsi ya kuingia katika kijiji.
All the other ladies,
Wale ndada wale wengine wote
they are dressing half naked.
wanavaa nusu nusu uchi.
Ni wewe tu kwa hiyo ofisi umevaa nguo refu.
You are the only one not dressing well, a very long dress.
Watu wanakuangalia hivi ukipita.
People, they look at you when you are passing. Mshamba.
Shangaa huyu ametoka ushangae.
This one is coming from which village?
Then you start drifting slowly by slowly.
Alafu unaanza kuondoa kwa uwepo wa Mungu pole pole.
Unavaa hiyo skin tight ndani na unavaa skirt. Siku ya kwanza unatembea unasikia vizuri. Siku ya kwanza uko sawa.
First day you are okay.
Unakumbuka ile maandiko.
You remember the scripture.
You still have some fear of the Lord.
Bado kuna huyo uoga wa Mungu.
Wale wengine kwa ofisi wamevaa hivyo
The others in the office, they dress like that.
na wanatembea na zile viatu vinafanya kelele ili kila mtu asikie.
And they walk with the shoe that
Akipita ka ka ka, kila mwanaume utaona wamesimama attention karibu wazime laptop wamwangalie. Sasa wewe unaanza kusikia wivu, unaona you don't fit in the society. Unaanza kutoka, unaanza kuona ili ni fit in the society, let me just dress like them.
you feel that you don't fit the society.
And you are born again.
Wacha nivae kama wao na umeokoka.
You know the Bible says in the book of Proverbs,
Ndio inasema kitabu cha Mithali.
this is not our old fashioned preacher. He's only preaching the scripture.
Huyu ananihubiri tu, si yule mhubiri wa kwanza.
This man is not our old fashioned preacher. He's only preaching the scriptures.
Usije.
Amen.
Anahubiri maandiko tu.
Inasema in Proverbs, and I met a woman dressed like a prostitute.
Nile nikapata mwanamke amevaa kama kahaba.
There is a certain dressing of prostitutes.
Kuna ile mavazi ya ukahaba.
A certain dressing for, I am not talking about any dressing. I'm just speaking about the scripture. It says, na nikakutana na mwanamke aliyekuwa amevaa kama malaya.
And I met a woman who was dressed like.
So there is a way they dress.
Kuna vile huwa wanavaa.
You understand?
Na unaelewa?
Bwana Yesu asifiwe. Hapo najua kuna amen.
Hallelujah.
Nipigie mmoja wao.
There's no amen mingi pale.
Ladies, do you still love this preacher?
Dada bado unapenda mhubiri.
Kwa sababu unaona watu wengine mapepo huwezi kosa kuwasumbua.
People, the demons cannot stop disturbing them.
Because you dress in their dressing.
Maana unavaa vile wanavaa.
Amen.
Amen.
Unavaa in their style.
Unavaa vile huwa wanavaa.
So you attract them.
So wanakuja ukue wakuwe karibu na wewe.
Eh, si wewe ni company yao.
Ni mmoja wao.
Nipigie makofi. You have to deny yourself.
Lazima ujikane na ujitoe kwa Bwana.
Give yourself to God. Seek what God loves.
Tafuta yale Mungu anapenda.
The last one.
Na mwisho,
Placing God above all else, including oneself.
kuweka Mungu juu ya vyote, hata wewe mwenyewe.
What do you place of great value to your life?
Nini unaweka ya dhamana sana kwa maisha yako?
You need to place God above all else.
Hebu weke Mungu juu ya yote kwa maisha yako.
Can we read the scriptures we finish?
Tusome maandiko tunapokamilisha.
Luke chapter 14, 26 to 27. I read that one and I was surprised. Is it possible? Luke 14, 26 to 27.
Luka 14 mstari wa 27 mpaka 27.
Somebody read for us. Listen now to this.
Luke 14, 26 and 27. If any man come to me and hate not his father,
Listen. If any man comes to me, listen to this one. Nataka uniangalie. Niangalie sasa na usikize. If any man comes to me.
If any man come to me and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yet his own life also, he cannot be my disciple.
Enda usome kwa Kizungu. Fika hapo. Sasa wewe umesikia, wewe umesoma. Amen. Sit down. Hebu sikiza hii. It is not me who wrote that scripture. It is Jesus speaking.
Kama mtu akija kwangu
Wewe si ulikuja kwa Yesu, listen.
naye amchukii baba yake.
Sikiza kwanza, mhubiri, don't go past the preacher. Kama mtu akija kwangu, Yesu akiongea. How many came to Jesus? Wangapi walikuja kwa Yesu? Sikiza what God is saying about that.
Kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake
Well, hiyo ni dangerous verse.
na mke wake na mwanawe na ndugu zake waume na wa kike,
Na mke wake na mwanaye na ndugu zake waume na wa kike,
naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
hata achukie nafsi yake. Soma tena, nasikie.
Kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na mwana wake
Na your sweetheart na mwana wake yule unarusharusha hivi,
na ndugu zake waume na wa kike,
na yule ndugu yako unapenda, na maaunty na mauncles,
hata nafsi yake mwenyewe,
mpaka uchukie nafsi yako mwenyewe.
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Hawezi. Hawezi, pastor. This is Jesus speaking.
Huyu ni Yesu mwenyewe ananena.
In short, he is saying,
Anasema hivi kwa kifupi,
when you come to me, let me be your priority.
ukikuja kwa Yesu, wacha mimi nikuwe wa kwanza,
The others will follow.
wale wengine wafuate.
It is good you love your wife.
Ni vizuri kupenda mke wako na upende jirani yako, lakini hiyo upendo
You love your neighbor. But that love should be based on the love for God.
inafaa ihesabiwe kuhusu upendo wa Mungu.
Because if you don't love God, you cannot love men.
Kama hutapenda Mungu, hautapenda wanadamu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
My son,
Mwanangu, nipe moyo wako.
give me your heart. If you love God, you live a failure-proof life.
Ukipenda Mungu, utakaa maisha isiyojua kushindwa.
Naomba tusimame.
We may stand.
We'll continue from there next Sunday.
Tutaenda kutoka hapo Jumapili inayokuja.
We'll be speaking about the loving God.
Tutaongea juu ya kupenda Mungu.
Breakthrough through the power of love.
Upenyo juu ya kupitia nguvu za upendo.
Nataka ufunge macho yako unaposimama. Funga macho tuombe. My son,
Mwanangu,
give me your heart.
nipe moyo wako.
Place me above every other thing.
Niweke juu ya jambo lolote lile.
Live a kingdom priority lifestyle.
Weka ufalme wa Mungu kwanza katika maisha yako.
Live a God first lifestyle.
Kaa upendo wa kupenda Mungu kwanza maishani mwako.
My son,
Mwanangu,
close your eyes.
tufunge macho.
God is speaking to us this day.
Bwana ananena na mioyo yetu leo.
He wants to lift us to a life of no failure.
Taukae maisha isiyoweza kushindwa.
He wants to lift us to the top of nations.
Anataka kukuinua juu ya mataifa yote ya dunia.
He only needs you to love him more.
Anahitaji umpende zaidi.
Uko hapa na haujaokoka.
You are here and you are not born again.
Every eye is closed. I don't know whether you have eyes and they are open. I say they are closed. Close your eyes.
Tufunge macho sisi zote.
It is high time to meditate upon God.
Vizuri kwamba ufikirie juu ya Mungu.
When I say close your eyes, I mean close your eyes.
Nisema tufunge macho.
Thank you, Father.
Sande Bwana.
Thank you, Lord.
Sande Bwana.
Thank you, Jesus.
Sande Yesu.
You are here.
Uko hapa
Haujaokoka.
and you are not born again.
Haujapatia moyo wako Bwana.
You have not given your heart to God.
God is speaking to you in a mighty way.
Bwana ananena kwa sauti kuu.
Give me your heart.
Mpe Bwana moyo wako.
Hujaokoka na unataka kupea maisha yako Yesu, inua mkono niombe na wewe. God is thank you for those hands.
Senda kwa hiyo mikono.
Asante kwa hiyo mikono. Inua mikono, inua mkono. Haujaokoka, inua mkono. Haujaokoka, inua mkono. Asante kwa hiyo mikono.
Thank you for those hands.
Thank you. Weka mkono chini na kila mtu amefunga macho. Haujaokoka, unataka kupatia maisha yako Yesu na hujainua mkono, inua mkono. Asante, asante. Lift up your hands. Lift up your hand. Lift up your hand properly. Thank you, thank you. Thank you because of those hands. God is taking your life from a life of failure to a life of breakthrough. Great breakthroughs.
Bwana kuinua kiwango cha kushinda kubaki kiwango kisichoweza kushindwa.
Weka mkono chini. Uko hapa
You are here
na umepima kile kiwango unapenda Mungu na ukarealize you need to love God more. Just lift your hand, I will pray.
na unahitaji kupenda Mungu zaidi. Inua mkono wako.
Asante. Asante kwa hiyo mikono. Asante kwa hiyo mikono.
Thank you for those hands.
Romans chapter 5 and verse 5, it says that the Spirit of God
Waroma 5:5 ndio anasema na Roho wa Bwana
will shed love into our lives.
ataachilia upendo kwa maisha yetu.
Second Timothy chapter 1 and verse 7, it says that he has not given us the spirit of fear, but of love, faith, sober mind. That is the spirit we are given. Spirit of love.
Roho ya upendo.
I am going to pray that the spirit of love will come upon your life.
Nitaomba kwamba roho ya upendo ishuke maishani mwako na utapenda Mungu zaidi.
And you love God more. Kama wewe ni wa aina hiyo ya kutaka kupenda Mungu zaidi, just lift your hand, I pray.
You don't love God more, just inua mkono wako tuombe.
Father, in the name of Jesus, these dear ones want to love you more.
Baba, katika jina la Yesu, pendo langu kupenda zaidi.
Naomba roho wa upendo akawakalie
May the spirit of love to sit upon them, juu ya maisha yao.
upon their life now. Let them give their hearts more to you.
Toe mioyo yao zaidi kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive from God.
Pokea kutoka kwa Bwana.
Receive from God the spirit of love.
Pokea kutoka kwa Bwana Roho wa upendo katika jina la Yesu, kwamba ukapende Bwana zaidi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That you may love God more. In the name of Jesus. Uweke mikono chini. Thank you, Father. Kuna wale walikuwa wameinua mikono kuokoka, wale hawajaokoka, just come here, I pray with you.
You want to get born again, just come.
Don't be ashamed, come. Hata kama hujainua mkono na unataka kuokoka, come. Just come. My sister, come. Ulikuwa umeinua mkono. My brother, come. Niangalie. My brother, ulikuwa umeinua mkono, just come. Okay. My sister, ulikuwa umeinua mkono, just come. Acha kuinama chini. What are you fearing? Huyu ako nyuma yako. Yes. Mwambie akuje. Just come. Usiogope kuokoka. Mimi niliokoka hadharani na maisha yangu naona imebadilika.
Amen. Inua tu mkono. Ufunge macho. Inua mikono yote mbili. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nimejua mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa. Kutoka leo nisaidie. Wewe ndiye Bwana, nimekataa shetani na mambo yake yote. Yesu, nisaidie. Amen. Father, I thank you for these dear ones. I release the anointing of God upon their lives. Every spirit of defeat and of the devil upon their lives, I destroy them by the anointing. And I set them completely free. I release power, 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 power upon you now as I destroy every works of the enemy. Nimevunja kila nguvu zote za giza. Touch in the name of Jesus. Kazi yote ya giza nimevunja na nimeharibu. I set you completely free from today. Receive from God. Receive from God. Receive from God. In the name of Jesus. Mama tu hapo. Thank you, Lord. Nimeachilia moto juu yako. Kazi yote ya giza nimevunja na nimeharibu. Touch. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Achilia maisha yake. Eh, mwachilia. Mwachilia. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Tulia. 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 Now, now. Itawezekana. Itawezekana. Haraka. Haraka. Itawezekana. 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 Ita wote, ita wote. Piga nduru ukienda. Now, at the count of three. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command you now. 1, 2, 3. Come out. In Jesus' name. You are free. In the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we thank you.
Baba, nakushukuru.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.